Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. MREMBO wa Kenya amekuja kuzungumza, amefunguka mambo mazito sana kuhusu swala la Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz. Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz. Mambo haya aliyoyazungumza kupitia moja ya voice ambayo nitakusogezea hapo baadaye. Amefunguka mambo mengi sana. Ameingia dipu mpaka akatukumbusha story, nadhani nishawahi kuwasogezea siku za nyuma kuhusu bifu la Mama Dangote, Esma Platnumz na Hamisa Mobetto. Kama unakumbuka kuna kipindi fulani Hamisa Mobetto aliweza kuandika moja ya ujumbe akisema kwamba mlitaka niwafulie vyupi vyenu, sijui nilikuwa nawapikia, bado mnanisema mimi nilikuwa mchafu. Hii yote ilitokana na baada tu ya Mama Dangote kuweza kufanya interview akidai ya kwamba Hamisa Mobetto ni mchovu, mzembe, ni mchafu na mambo mengi kadha wa kadha. Diamond Platnumz aliingilia swala hili na kusema ya kwamba kama Hamisa Mobetto aliona mama yake mzazi amekosea, ilipaswa ampigie simu au amfuate wazungumze, mama, hapo umekosea hivi na hivi, sio kwenda na kuandika katika mitandao ya kijamii wakati huyo ni kama mama yake mzazi. So mrembo huyu amedai ya kwamba Hamisa Mobetto hajaishiwa plan. Hamisa Mobetto hata kama akipigana Diamond Platnumz ampende mwanaye Dylan, bado kuna changamoto kubwa sana kati ya Esma Platnumz na Mama Dangote. Je, watampenda mtoto huyu? Mambo ni mengi sana ambayo yamezungumzwa kwenye moja ya voice hii. Hebu tumsikilize mrembo huyu amezungumza nini. Tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini.
Mambo zenu, nimekuja hapa kuongelea issue ya Hamisa Mobetto. Na kama hutaki kusikia jamani, pita kushoto kwa sababu sina muda wa kusikiza opinion zako wakati mimi tayari nina yangu tayari ananisukomeza kichwani. Jamani, Hamisa Mobetto, it's high time ujue kuwa wewe sio kilema, wewe sio kipofu, ama nini, njia zako za kutafuta riziki kuwa zimeisha, hazijaisha mwaya. Alafu wewe unataka kujifanya wewe swaiba yake na Mange Kimambi kuwa akikwambia tuende ukapate DNA nyingine umsikize. Mange Kimambi mwenyewe ni muuza umbea. Yeye pia yupo hapa anataka kujua kwa babake mtoto ni nani kama sio Diamond. Si ati kuwa anataka mtoto wako apate haki za baba. Hapana. Yeye mwenyewe anataka kujua kama je, Diamond sio baba yake. Je, ulikuwa unatokana nani na babake ni nani? Alafu chingine jamani, hakuna kitu kizuri kama mtu ambaye anakuonyesha kabisa kuwa mimi sitaki kuwa katika maisha yako kuliko mtu ana pretend kuwa katika maisha yako, mwisho siku unakuja kupata habari zisizoeleweka. Hamisa Mobetto, tuseme kama leo Diamond amekubali kumchukua mtoto, amesema mtoto ni wa kwangu. Hebu unataka kuexpect kuwa wewe utakuwa mtoto kama vile kina Nile, kina Tiffah sahihi, kina Dylan, kina yule JR vile wanavyopelekwa kule, unamwona kama Diamond ana spend 24/7 na wale watoto? Hapana, ni bibi na Esma. That means wewe kabla ya kutaka kujua kama co-parenting yako na Diamond iko nzuri, unafaa kwanza utengeneze kizizi kile cha kule chini ambaye ni Esma, Mama Dangote. Sasa leo mtoto wako umempeleka kule, mbaki na Esma na Mama Dangote. Mama Dangote hauelewani naye kwa sababu unajua kabisa wewe kama ungekuwa unataka sana kupata maisha ya kule ama kupata kuelewana na Mama Dangote, ulikuwa wakati unaenda mambo zenu. Nimekuja hapa.
Unaona bana, mrembo huyu amefunguka mambo mengi sana kuhusiana na Esma Platnumz, nini cha kufanya, afanye nini, kwa sababu inaonekana Esma Platnumz kipindi anatoka kwenye maisha ya Diamond Platnumz, huku kwenye mzizi wa Diamond Platnumz ambaye ni mama yake mzazi na dada yake ambaye ni Esma Platnumz, walikuwaruzana sana. Zilikuwepo kwala kwala nyingi sana hapo kati, walikuwa wanaandikiana siri zao hadharani. Huyu anasema ni mchafu, huyu anadai ya kwamba alikuwa anataka awafulie paka vyupi vyao, aliwapikia. Sio kwamba alikuwa anampikia Diamond tu peke yake, bali hata wao aliwapikia. Yaani mambo ni mengi kweli kweli kuhusiana na issue hii. Kwa hiyo Hamisa Mobetto kwa mujibu wa mrembo huyo, mimi nimemuelewa, anadai ya kwamba inapaswa Hamisa Mobetto aishi tu maisha yake, aishi maisha yake tu, kwa sababu Mambo ya kumbembeleza Diamond Platnumz ni kama vile amepitwa na wakati. Hata mambo ya kumtumia Mange wa Kimambi ni kama vile hayafai, kwa sababu Mange Kimambi amekaa kibiashara. Kwa hiyo na yeye anataka afahamu kwa ndani kabisa swala hili ili apige zake hela. Lakini ni kama vile anataka arekebishe mambo yake, kwa sababu hata Diamond Platnumz akimkubali mtoto lazima ataenda kwa Mama Dangote, atashinda na Mama Dangote kama vile anavyofanya Dylan na watoto wengine wakija lazima washinde na Mama Dangote. Sasa wewe umekosana na Mama Dangote, wewe umekosana na Esma Platnumz, je, mtoto huyo watamchukuliaje? Hili ni jambo la kujiuliza sana. Mrembo huyu wa Kenya amefunguka hayo niliyokusogezea hapo. Hebu nawe nakusihi andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi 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 sana.